Mambo vipi mdau wangu wa SK Online TV, ni ukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa SK Online TV. Mimi ni Spotlight wako na leo tupo ndani ya New Amani ambapo leo kutakuwa na mtanange mkali kutoka timu ya Yanga Sport Club pamoja na Singida Black Star, ambapo leo mchuano huu basi tutaushuhudia moja kwa moja. Tutapata nafasi pia kuzungumza na mashabiki wa timu zote hizo mbili sambamba na viongozi wa timu hizo. Mimi tu nikukumbushe, mimi ni Spotlight wako Zura Salum na mimi leo nitakuwa nawe hadi tamati.
Tunawakaribisha, tunaona wamejitokeza kwa wingi, tunawakaribisha sana. Mechi nzuri, mechi kubwa tumewaletea Zanzibar. Tunaamini watakuja kwa wingi na kuisupport timu yetu.
Yanga ni uhakika tu, ni uhakika kwa sababu Singida ndo kama hivyo.
Wewe kama mshabiki wa timu hiyo Yanga, matarajio yako nini hasa katika mchezo wa leo?
Katika siku zote katika mpira wa miguu kuwa mshabiki, kuwa ni mwanachama na sio kama mie ninachotegemea ni ushindi. Nategemea ni ushindi, na leo sisi tumekuja Yanga kama huku Zanzibar, Singida wametuleta Zanzibar, na hakika na ushindi upo na ushindi utapatikana tena mzuri tu wa kutosha. Hiyo kwa asilimia zote ushindi upo. Sisi cha umuhimu ni pointi 3. Tukiwafunga moja, tukiwafunga mbili, hawa pacha wetu ujue, zote zinaelekea, sio muhimu pointi 3.
Naitwa Abasi Abduli Kinada, ushaona bwana. Nilikuwa Simba, ila baada ya Simba kubadilisha muonekano na wachezaji walivyokuwa wanacheza tofauti, nikasema hii timu hainifai au vipi bwana. Na kibaya zaidi walipokuja kunifurahisha Yanga, baada ya Yanga kupiga goli moja hadharani hapa hapa, ushaona bwana, ndani ya uwanja huu wa Amani, ushaona bwana, Zanzibar sio da. Na leo nikasema leo lazima ninunue jezi ya Yanga au vipi?
Mtazamaji wa SK Online TV, usisahau kutufuatilia YouTube channel yetu ya SK Online TV, pia kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata notifications zetu mpya tunapokutumia. Asante na kwaheri.